Hapa Nairobi tulikuja kutafuta, hapa tuko kwa kingi. Unajua kwa kingi lazima ufanye kazi ndio ku. Na saa zile umeomba kazi upatiwe kazi na kazi hakuna. Sasa unasema basi huyu unaninyima kazi nitafanya nini? Si nishike kisu ama nishike bunduki nitafanya nini? Niende nitafute nayo.
Unapata tumeenda rege tao, tumepepea pesa zote, unajua kurudi sasa tena hakuna do. Sasa unajua tukipanda gari za Kariobangi za huko OTC, nabaki tumepanda hiyo gari sare. Sasa tukipanda hiyo gari sare, hao watu wako kwa gari lazima waumie. Hiyo gari lazima tutaihijack, unaona. Sasa tunaikuja nayo mpaka river, unaona. Tunabaki tumejack hiyo gari, hao watu tumewatoa nguo. Unajua tukishatoa kila mtu nguo hapo, hakuna venye mtu atakufuata,
Mlikuwa mnawafua nguo yenu kutoa kabisa, mtu anabaki uchi.
si ndio? Si mtu anabaki uchi, ukipanda wafanyane huko vile watu wamefanyana, unaona. Sasa hizo manguo zao na bag na gunia na masimu, unaona, tunakuja nayo kesho yake tuko do, unaona. Sasa mtu anaonanga tu uko msafi, unakula mire.
Na hizo nguo mlikuwa mnapeleka wapi mkishachukua?
Hizo manguo zinakuja unatupa kwa mto, zinaenda na mto. Kama ni ile mzuri kama hii jimeki yangu labda nivae, unaona, lakini zile ambazo tunatupa kwa mto naenda na hiyo swara, unaona. Sasa hiyo ndio hivyo sasa. Unajua sasa siku ya mwizi inakuanga 40.
Wakati mlikuwa mkihijack gari, au makanga wanakuanga wamejua ni nini ambacho mnaenda kufanya ama they always get surprised with whatever you are doing?
Wajua kitu tunaenda kufanya ni kama tu ni surprise, unaona. Hata ukipanda gari ni huwezi jua ni nini itafanyika, unaona. Sasa inakuwa tu ni order tu imetoka. Nilikwambia mtu anakuja na something funny, unaona. Unajua saa zile watu wako kwa gari, unasikia tu nani amekuja kwa gari? Unajua kila attention ya kila mtu, unajua tu kila mtu ataangalia hivi nyuma. Ndio ni kila mtu abaki hivyo hivyo, unaona. Usipobaki hivyo utajisikilia kwa mwili, unaona. Unajua sasa ushapatia mtu woga. Sasa lazima cooperate, unaona. Sasa ilikuwa ni hivyo. Sasa unajua sasa pia vile kuna nini hivyo, unajua pia watu pia naeka machozi. Sasa unapata tena tamaa nayo pesa imekuwa mingi, unaona. Tena tena kesho nataka uende ingi. Hivyo ndio ilikuwa. Sasa blanda sasa ni pale sasa watu walianza kukufa, unaona.
Naamini kwamba wakati ulipokuwa mnaenda kuiba, mlikuwa mnatumia bunduki. Hiyo bunduki mlikuwa mmeitoa wapi?
Sasa tulikuwa na homemade gun, unaona. Hiyo homemade gun ni wale watu wa welding wanaitengenezanga. Sasa ni hiyo homemade kuna venye inatoanga sauti ile echo ile, unaona.
Si ile yenye inaweza ua mtu.
Ah, si ile inaweza ua mtu bado, unaona. Ile imetoa sauti, unaona. So hiyo mtu adhani hii kitu nani kitu nini, unaona. Na pia kisu pia iko hapo, unaona. Wakileta shida na pia kisu pia iko kama sasa. Alafu tena hiyo shughuli inataka mtu anakaa roho juu, unaona. Hata kama kumenuka unakaza tu kamba, unaona. Lakini sasa roho nayo inadunda dunda hii. Sasa lazima ukaze kamba, unajua sasa ukikaza kamba na muona sura yako na maana huyu jamaa huyu sitaki kusikilia kwa mwili yangu, unaona, lazima cooperate. Hiyo siku hatukuwa na doo. Sasa tukasema wacha tujaribu mbali. Tunajua hapo kuwezi, tunajua kuibia mtu tena uko hapa, utaenda wapi kama kichoni. Sasa tulikuwa tunaumiza huko mbali, tunakuja kwa hiyo siku ya Kawangware, tulikuwa karibu watu wanne, mimi marehemu na vijana wa Kariobangi. Sasa tumeenda hapo na hiyo homemade gun, unaona, kwa M-Pesa. Sasa kwa hiyo M-Pesa unajua ilikuwa ni open, alafu hapo njia kuna mlango. Sasa unajua tulienda tukamuuliza ni aje mabosi, tunaweza deposit 10K. Tukajua hapo kuna doo. Amesema tunaweza deposit 10K, tukajua hapo kuna pesa.
Akaitikia.
Akaitikia.
Na ni mahali penye mlikuwa mnajua ama mlienda tu ilegezwa?
Si nikubahatisha tu sasa umekaza kamba, unaona. Sasa unajua tumemwelea akakuba. Sasa unajua huku kuna mtu mwingine pia kwa huko, unaona. Sasa unajua mimi nilikuwa hapo mbele nikafunga hizo dirisha zake mbili. Unajua kabishwa hivi, unajua sasa tena amelose concentration na mimi ameenda kufunga mlango, unaona. Sasa ikakuwa ni hivyo hivyo, unaona. Ni ya cooperate, unaona. Sasa vile alicooperate, si wale mabesi wangu walitoa do, unaona.
Sasa huku kwingine kuna pia kuna watu waliniona kama nimefunga, unaona. Sasa mbili ilianza kutusumbua hapo, unaona. Nikatoka huko pale wewe mlikuwa vile tukiona wewe hivi hivi, alafu pate watu wawili wanauliwa. Hauta feel ile pain. Sasa jo macho napiganga hivi. Sasa unaona, juu sasa utaambia wale watu. Sasa unajua mimi nilirudi nikamwambia tulikuwa na nani kwa shughuli. Hebu endeni mumwangalie. Waambiange mtu direct ati ndugu yako amekufa. Endeni mumwangalie. Sasa mimi nilikuwa nishai fail, unaona, mimi nikapanda gari nikaenda Ocha. Hata huko pia unajua kuna boo, umeenda Ocha na huna do. Unaona, sasa ile kunitumia fare ile kukam. Hiyo siku unajua tumeenda bado za tao. Sasa tukaenda sijui najitaje, sijui ni Lang'ata. Sasa tumetoka tao tukaenda Lang'ata asubuhi. Sasa unajua sasa zile gari za asubuhi zile kabla watu wajapanda.
Mhm.
Sasa hiyo gari tumepanda, tumedunga dere. Sasa kuna besti yangu anajiita Odosa alidedi, Jasuba, unaona. Sasa yeye pia alijivaa kama donda. Unaona. Sasa ndio tumedunga donda amekaa huko mwisho. Sasa yeye anajifanya kama donda, mimi niko hapo na dere, tumedunga dere. Sasa naendesha ikifika stage sasa beba beba ukiingia.
Mmedunga dere nini?
Yaani si tumearrest dere. Dere amekaa kando, unaona.
Oh. Mhm. Mhm.
Besti yangu mwingine ndo
Ameshika.
ameshika steering.
Mhm.
Sasa ni tukifika stage beba beba, mwingine anaingia, ukiingia unaonyeshwa kisu hapo na cooperate vitu zako zinaibiwa.
Mhm.
Tukafika stage ingine, mwingine tulidunga karibu kila mtu hapo.
Mhm.
Tukifika tao si tukajiandaa tukaenda, unaona.
Mhm.
Sasa tena nikafika pali hii kitu imekuwa sasa serious business, unaona.
Mhm.
Ndio nikamwambia kuna best yangu mwingine alikuwanga donda hapo anaitwa Msanii. Nikamwambia sasa na wewe hii kazi yenye hatunanga pesa. Si ujaribu hii yetu hii uone vile utakuwa mafuta. Sasa yeye pia yeye ilikuwa ni ngumu aingie, lakini baadaye nilimvurutaga, unaona. Ile kumvuruta, unaona, hadi akaniambia aje, kumbe inaweza. Juu siku moja tulijaribu na yeye tukapata masimu, unaona.
Mhm.
Na tukakuwa na do, na yeye pia alikuwa mtu wa miraa, unaona. Hiyo pesa nayo ukipata nayo unajua miraa ni 1,000 utafika bei ya miraa, unaona, na majinsi zako tu hapo, na wewe ni msafi vile wewe ni msafi hapa, warembo na unaona.
Mhm.
So unaona. Sasa yeye pia yeye akajaribu akanitoka akaenda kwa kikosi yake fulani. Hapo vile alipiga shughuli, unaona pia walipiga kwa bar. Ile kupiga kwa bar, bahati yao ilikuwa mbaya, unaona.
Mhm.
Walipiga karibu watu watatu. Ile kupiga watu watatu, wale watu walikuwa na bunduki wakakimbia side yao. Kuna kijana kadogo tu kalishikwago, wewe utatuonyesha pale wenzako wako.
Walikuwa wameenda na mtoto mdogo.
Sasa wako hawa wako nini, hebu tuende hivi, unaona. Sasa huyo alipigwa tocha, akaenda akaongeza miaka huyo boy. Huyo boy labda ameweka, mimi sijui wewe, sijui, na kidogo afinywe ya mguu, ile kufinywa, akapelekana pia kwa
On the next one.
the next alijiita Malato huyo boy, unaona. Akafinywa, ile kufinywa, walipigwa karibu wote ni risasi saba saba.
Bado ukaendelea ukatengeneza tena kingine.
Sasa dakika moja nitengeneza kingine ndio nikaona, mbona pale hawa watu wanadedingi na mimi sidedi, God ako na lengo na mimi. Juu mimi nayo hiyo jela mimi sikuwa naendanga, labda police station, mimi narudi, unaona.
Mhm. Ulikuwa unashikwa alafu unatolewa.
Natoa do alafu nani, mtu wangu alikuwa na do, mimi nampa dada hapo kwa pila kuna pesa, anakaa hizo stage, unaona.
Unaachiliwa. Mhm. Unaachiliwa. So wewe mwenyewe hujaishikwa ukaenda ukalala kwa jela.
Mi jela mi sijaienda.
Sasa ilifikaje ndio ukasema umeacha hii kazi ya kuiba na umeanza sasa kuunganisha vijana mnafanya kazi ya kusafisha mtaa?
Sasa ndio ifike pale nimeacha hii shughuli, ni ile kina msanii kabla hajadedi walibambanga hizi gari ya John Saga.
Mhm.
Sasa katika vile walibamba, kuna polisi alikuwa ndani hapo, akanyang'anywa mpaka bunduki. Kunyang'anywa mpaka bunduki. Sasa ndio tena wakarudi wakakuwa na hiyo toy gun na bunduki.
Mhm.
Sasa ndio wakaenda wakapiga shughuli ya bar, unaona, ndio akamadwa, unaona. Na yeye ndio amadwe, alinipigianga simu, unaona. Nilipata kama mtu wangu najua anakuanga mtu wa kanisa kanisa, akanipigia simu akaniambia ni aje ndugu yangu, ati poa.
Mtu wako sasa, huyo bibi yako sasa.
Anakuanga mtu makanisa, hakuwa anapenda hizo form, unaona.
Mhm. Mhm.
Ndio alikuwa anajaribu juu sana nisiende jela, unaona.
Akanipigia simu ati hey, ni aje? Ati poa poa. Kuna simu nataka kuchukua ya mtu, nataka kujifanya naongea na Nikamwambia haina noma, tupige tu ya kiboko, kama ni wa kupigwa kiboko apigwe kiboko, unaona. Sasa mimi nikaenda kuoga. Si kumbe alipiga simu, huyu vice yangu akashika simu, unaona. Akamuongelesha mbaya, unatakia na nini mnafanya tena nini mpango, unaona. Akaweka lawama. Sasa nikarudi nikampigia, halo, umesema unapiga simu, mbona hupigi simu? Ya, wewe umekuwa mtiaji tangu wewe manze jo. Unajua ni ndugu yangu. Unajua ukikufa mimi nitakuzika. Hata mimi namuuliza, najua hata ukinitangulia nyayo hadi mimi nitakuzika. Si unajua hii safari yetu hii hadi huwezi jua. Unasikia kesho yake Saturday nasikia alipigwa, unaona.
Alikufa.
Alikufa, alipigwa karibu risasi karibu 7.
Unasikia kijana ameingilia bangi, si ameingilia bangi ati nini. Wao na kunywa pombe, ameenda kunywa pombe yenye ya stress. Pia huyu kijana anaona kinye akivuta hii bangi I feel good na analala tu. Asumbui mtu, si mtu bangi inachanga mtu atuende uibe nini. Kuna vile unaicontrol, unaona? Hizo vitu mingi wanasema sijui crime nini, hizo zilipita na tuliwacha tukasahau, tukasema tumereform, tulisema tunataka job. Kwa wengi wetu tulienda huko karibu, tulikuwa watu wengi karibu 100 na tukatuandika jina kwa DO, tukaenda kwa chief, tukaenda kwa OCS. Maboys wengi sana watu wamereform. Hiyo wakati D kwa sema reform, watu wamereform. Unaona? Hizi mtaa kama ghetto watu walichukulia ni mtaa ingine mbaya sana, na hii mtaa si hivyo, tuliingia kwa nayo. Juu ukionanga yenyewe wengine wanaiba mabilioni na hao wanateseka huku. Sasa hii mto kuna pesa imetengewa, si ndio? Na vijana kuosha yani kuosha mto. Sasa vijana wamevolunteer kutoka waoshe mto. Sasa upate sponsor inamsaidia hiyo pesa ifike hapa, oshe mto pesa yake. Utasikia mtu amejongwa hapa amenyang'anywa simu. Ama utasikia Kenya mpya, wameua polisi ndani ya Kenya mpya. Haifanyikana tena hivyo. Sisi tunafurahia sana mkikuja, tunataka kujisaidia. Sasa sisi vijana hapa, sisi tuko jobless. Wengine tuko na familia. Tuko na familia, si uongo. Tuko na bibi na watoto. Kati tuko na bibi na watoto, utabidi yenyewe mtoto wako anataka kwenda shule. Si ndio? Mtoto wako anataka kula, anataka kulipa nyumba. Nyumba si yako ama baba yako. Hapa Nairobi tulikuja kutafuta, hapa tuko kwa kingi. Unajua kwa kingi lazima ufanye kazi ndio ku. Na saa zile umeomba kazi upatiwe kazi na kazi hakuna.
Naitwa Lois. Hii ni mtaa yangu, nimegrowia huku. Sasa hiyo tuko na changamoto mingi sana huku. Kama mimi nilikuwa Ndonyo, nilikuwa nini, nilikuwa wapi? Nilikuwa Lang'ata.
Prison.
Na ndo nimekaa. Sasa mimi niko na watu eh?
Ulikuwa umefanya nini? Lang'ata
Kuna jirani wangu alipigwanga, ikabaki mimi ndo niliunganisha hiyo form. Sasa ikabidi nikaenda huko. Haya, sasa huku pia hatuna amani. Hata mimi mabro zangu wengi wako inda, mabeste zetu manini. Huo sansi anajua kuja kuuliza, huo mwanaume mko mnaongea nini, mko mnaongea nini na yeye? Unaona? Sasa unashangaa utamuuliza, utamwambia nini? Kama si hivyo maybe unaweza shikwa.
Wewe unaona ni kitu gani ambacho kinaweza fanya ndo nyinyi muweze kusaidika wenye wamereform?
Saka sisi vile tumereform, sisi tulikuwa tunataka tu job. Juu sasa ndio tulikuwa tumeanza hii mradi yetu ya kufagia, lakini bado hatuna do, tuna volunteer tu.
Mnafagia wapi na wapi?
Tunafagianga huku mamtaro, tunafagia, tunafanya usafi mtaa.
Kwa kama saa hii mko wasichana wangapi ambao wameweza kujiunga na hiki kikundi?
Tuko karibu wasichana watano.